Naitwa Getrude William Masanja, ni mkazi wa mkoa wa Kilimanjaro, makazi yangu hapa Moshi mjini, mtaa wa Lewe. Actually, mimi malalamiko yangu makubwa ni dhidi ya jeshi la polisi ambao nawalalamikia kutoka mkoa wa Kilimanjaro hapo kituo cha polisi cha Moshi Kati, ambao wa kwanza ni OCCID aitwaye Levina, Tumaini, Jacksoni, Corporal Jackson pamoja na Rama, Roda na Mary. Askari hao walinibambika kesi ambayo ilikuwa inahusiana na uvunjwaji wa kituo, ambapo mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 4 majira ya saa 9 usiku walikuja askari hawa nyumbani, yani lilikuja jopo la maaskari. Kwa hiyo waliobahatika kuingia ndani walikuwa askari kama 6 hivi. Kwa hiyo wakiwa wameongozwa na OCCID. Baada ya kufika nyumbani kwangu kuna mageti mawili, sijajua walipita pitaje kwa sababu mageti yalikuwa yamefungwa, shangaa wako kwa ndani wanagonga mlango wa ndani. Wakaniomba nifungue, wakaita majina kwa fujo sana, nikaamka nikafungua. Kabla ya kufungua kwanza nikachungulia dirishani nikauliza, vipi mbona ni usiku? Oh, fungua tuna maongezi na wewe. Mbona ni usiku? OCCID akaniambia wewe fungua tu haina shida. Kwa kuwa ni mtu ambaye namfahamu, basi ikabidi nifungue mlango. Katika kufungua mlango akaingia na askari hao ambao ni niliowataja. Alivyoingia nao basi akaniambia, bwana, sisi tumekuja hapa kuna upekuzi tunahitaji kuufanya, kuna simu aina ya Infinix tunaitafuta. Kauliza, mbona mnakuja kuitafuta usiku? Ni sheria gani inayosema kwamba uende ukampekue mtu usiku wa manane kama hivi? Sababu sasa hivi ni saa 9. Lakini kilichofuata akasema yeye ni OCCID, hana mipaka ya kazi. Nikamwambia sawa, naomba hiyo search warrant ambayo unataka kufanyaje kukagua. Akaniambia search warrant sina. Nikamwambia sasa utafanyaje kazi? Au mimi ni OCCID. Akamwambia okay sawa, basi mpigie simu kiongozi wangu yoyote wa mtaa, umtaarifu mtendaji, mwenyekiti wangu hususan ni mtu muhimu sana. Akaniambia yeye hana mipaka ya kazi, lakini pia nisimfundishe kazi. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote kile pasipokuwa na kiongozi yoyote wa mtaa wangu. Tukaanza kubishana hapo, mwisho wa siku akaniambia acha ujuaji. Nikamwambia okay fine. Akaendelea kupekua hiyo simu. Tafuta tafuta kwenye vyumba, kaanza cha kwanza, cha pili, akakuta mtoto amelala, akamtoa. Ni mtoto wa umri wa miaka 2 na miezi 9 na nusu. Basi nikamuuliza sasa unamnyanyua mtoto kitandani, unamtoa kwenye mto? Ananiambia yeye naangalia iza kwa hiyo simu mmeificha huku. Kaambia sawa. Akamnyanyua mtoto kitandani, wakatoa godoro, mtoto akakaa pembeni. Basi wakaendelea chumba kingine tena, akakuta kuna mfuko ambao ulikuwa na pedi zangu ambazo nimezitumia. Nikamwambia huu mfuko usiufungue, niko katika hali ya mwanamke, kwa hiyo hebu naomba usifungue. Akasema hapana, huwezi kutuzuia. Nikamwambia basi utoa askari wako wa kiume ili waweze kupisha hili zoezi. Akasema hapana, akamwaga pembeni kwa kuna nguo zangu za ndani, akamwaga, wakaziona mpaka nikaenda kuzifunika. Tukaanza kuzozana kiukweli, sikupenda, lakini mwisho wa siku amekagua almost ndani ya lisali zima, hawakupata chochote. Mwisho wa siku alichokuja kuniambia kwamba bwana, lengo na dhumuni halikuja kufanyaje kukagua simu, bali tulikuja kukukamata wewe, uko chini ya ulinzi mpaka sasa hivi unatuhumiwa kwa kesi ya kuvunja kituo cha polisi, ofisi ya vidhibiti. Nikamuuliza una uhakika na unachoniambia au unanitania? Akaniambia ninachokuambia ndicho hicho ukipokee. Nikamwambia okay, ofisi ya vidhibiti nimevunja lini? Akaniambia tukio hilo limetokea tangu tarehe 10. Kwa hiyo anaweza akatajwa tu mtu wa aina yoyote. Wewe jiulize.